Baada ya kocha Nasreddine Nabi kwenye mchezo wa Yanga na Ihefu kumalizika, alionekana kukerwa sana na wachezaji ambao hawana nidhamu. Kocha Nasreddine Nabi aliweza kueleza kuwa hapendi namna ambavyo wachezaji wanakuwa hawana nidhamu na kusema kwamba Fiston Mayele ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana nidhamu na anajituma na anawahi mazoezini, hata akipata mapumziko ndiye mchezaji anakuwa wa kwanza kuweza kuwahi na kurejea kambini. Hii ilionyesha kwamba kwa kiasi gani ambavyo Nasreddine Nabi huenda na kero na wachezaji ambao walikuwa hawajaripoti kambini mpaka kufika kwenye mchezo dhidi ya Ihefu. Miongoni mwao ambao imeelezwa kuwa huenda kukawa na matatizo kati ya Yanga ama Nabi ni pamoja na Bernard Morrison, mchezaji huyo ambaye anachukuliwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao hawana nidhamu na ni karibia takribani wiki mbili sasa yupo nje ya kikosi, ambapo aliomba ruhusa ya kwenda huko nchini kwao Ghana kwa ajili ya kuweza kupata kusolve matatizo yake ya kifamilia baada ya kueleza sababu za matatizo ya kifamilia. Na hiyo haikuwa ni mara ya kwanza kwa Bernard Morrison msimu huu kuomba ruhusa kwa sababu ya matatizo ya kifamilia. Sasa Bernard Morrison ameonekana katika uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam akitua kwenye ndege na kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kujiunga na Yanga ambayo inaendelea kujinoa kwa katika michezo mbalimbali ikiwemo mchezo wa ligi kuu dhidi ya Ruvu Shooting. Morrison sasa inawezekana moja kwa moja ataenda kambini Africa Town kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakwenda kuwa moja ya kikosi ambacho kinajiandaa na mechi zake zinazofuata. Lakini pia baada ya maneno mengi kuweza kusemwa kwamba Yanga imemfukuza kocha wao kimya kimya kwa upande wa magolikipa Nioniv, lakini Minovi kimya kimya, lakini naye ameonekana kuweza kurejea na taarifa zinaweza kuwa alikuwa kwenye mapumziko nchini kwao Brazili. Ni kama Yanga wameamua sasa kuwakalisha kimya wale wote ambao walianza kuweza kuponda na kusema vibaya juu ya hiki ambacho kilikuwa kinaendelea kwa upande wa Morrison pamoja na upande wa kocha huyu wa magolikipa. Sasa wote wameonekana kuweza kurejea na kujiunga na kikosi kwa ujumla kuhakikisha kwamba wanaendelea katika mapambano yao ya mechi zinazofuata. Hii ni Uhondo TV na hizi ni update za kimichezo kama ambavyo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi ni Top Scorer Reporter, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Nikwambie tu tufuatilie Instagram at Uhondo TV, Twitter Uhondo TV, website ni www.uhondomedia.com. Nako pia unatupata kwa uzuri kabisa na unapata kile ambacho kinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali.